Endelea kuzungumza na wabunifu ikiwa leo ni siku ya tatu ya maonyesho kuelekea wiki ya ubunifu. Tutakwenda kujua nini ambacho wanakifanya na kina tija gani katika jamii yetu tu ya Kitanzania inayotuzunguka. Mambo vipi?
Safi.
Natamani sana kujua ni kitu gani mnachokifanya katika kampuni yenu na bunifu zenu mnazozifanya.
Asante. Kwa jina naitwa Digna Gaspar, ni afisa ubunifu kutoka Open Map Development Tanzania, ambapo ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa ramani na ukusanyaji wa picha za anga. Na pia tuna miradi mbalimbali. Kuna mradi ambao unaitwa Open Skies Fellow ambao unasapoti vijana ambao wana mawazo ya kibunifu na wanataka kuendeleza bunifu zao wapate kitu ambacho kinaonekana, ili akimwelezea mtu inakuwa sio nadharia bali ni vitendo tayari kashafanya. Kwa hiyo kwa hii wiki ya ubunifu tuna vijana mbalimbali ambao wana bunifu zao tayari wameshazitengeneza, na kwenye mradi huwa tunawachukua vijana, tukiwachukua tunawapa mtaji wa kuweza kutengeneza bunifu zao na pia mtu ambaye anaweza akawasaidia wakiwa wanapata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja na vijana ambao wametengeneza bunifu zao, na pia mbali na bunifu ambazo zimetengenezwa tuna kitengo ambacho kinadili na upande wa ndege zisizo na rubani, urushaji wa ndege zisizo na rubani. Na kwenye upande wa ndege zisizo na rubani huaga tunawafundisha vijana kujua umuhimu wa ndege zisizo na rubani. Wengi wetu tumezoea kuziona ndege zisizo na rubani kwenye sherehe, lakini ndege zisizo na rubani kwa nchi za wenzetu zinafanya mambo mbalimbali ikiwemo kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya migodi na pia hata kwenye kampuni za mawasiliano. Kwa hiyo tunachokifanya ni tunawaleta vijana, tunawafundisha umuhimu wa ndege zisizo na rubani na pia tunawafundisha jinsi ya kutengeneza na kuwafundisha jinsi ya kuanza mazoezi ya awali ya kuweza kuzirusha.
Okay. Sawa, tuko katika wiki ya ubunifu. Unadhani hii wiki ya ubunifu inawasaidia wabunifu kiasi gani katika bunifu zao kuleta tija kwenye maendeleo ya Tanzania?
Sawa, kwenye wiki ya ubunifu mtu akishatengeneza bunifu yake inakuwa ni vigumu yani aipeleke wapi ili watu wajue ni nini amekifanya. Kwa hiyo kwenye wiki za ubunifu kama hizi watu wanapata nafasi ya kuweza kuonyesha vitu ambavyo wameshabuni, kwa sababu mtu akibuni kitu chake akikaa nacho ndani inakuwa hajamfikia yule mlengo aliyemkusudia. Kwa hiyo kwenye sehemu kama hizi wanakuja watu mbalimbali na ndio sehemu ambayo watu wanapata kuonekana. Kwa hiyo hii ni sehemu moja ambayo wanakuja watu mbalimbali, lakini wakishakuja watu mbalimbali mtu anaweza akapata mfadhili au akapata mteja ambaye amekusudia kwamba huyu ni mteja wangu, yeye ndo anaweza akatumia bunifu yangu.
Okay, shukran sana.
Asante.